Ukiona kama Nuhu alivyotengeneza safina, utatengeneza ambacho hujakisomea. Mwanangu, kwa baraka ya Henoko ya kutembea na Mungu, utatembea na Mungu, utatembea na Mungu, utatembea na Mungu, utatembea na Mungu. Mwanangu, kwa baraka ya Eliya ya kuagiza moto kutoka mbinguni, unayo mwanangu, utaagiza na vitakuja kwa jina la Yesu. Mwanangu, kwa baraka ya Elisha ya kufanya mambo mara mbili zaidi ya wale waliokutangulia, imeshakuwa mwanangu kwako kwa jina la Yesu. Sheteke pashapa. Mwanangu, kwa baraka ya Yehu ya kuwachinja manabii wa Baali, imeshakuwa mwanangu kuanzia leo. Sheteke pasataka parateke pashataka haya makapasiki. Mwanangu, kwa baraka ya Yesu Kristo ya kuishi kwa ajili ya Mungu na Mungu peke yake, imeshakuwa kwako na mkeo na watoto wako na huduma yako. Jaa uenee uijaze Tanzania. Jitutumue mwanangu, jitutumue, ujae, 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 ujae. Mwanangu, ulianza kwa huzuni, utamaliza mwenye heshima kuliko ndugu zako. Ulianza bila kitu, utamaliza na kila kitu. Na haya yote yametimia leo masikioni mwako. Amen. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya. Rudi kwenye kiti chako. Tuinue mikono. Kikosi kazi chote kiinue mikono. Baba, hawa ni wana waliozaliwa katika huduma ya mtumishi wako Mbarikiwa Mwakipesile. Hii ni kazi ya viuno vyako vya kiroho, e Jehova. Ninakuomba kama ushivyo, wamejitoa, wamefanya kazi kwa muda ulioendelea sana. Ninaamuru baraka ya afya, wawe na afya. Ninaamuru baraka za mali, wawe na mali. Ninaamuru baraka ya ustawi, wawe na ustawi. Asiye na kiwanja apate kiwanja, ambaye hajaoa aoe. Huyu binti ambaye shera mwaka ujao 2022 waolewe, wazae watoto, wapate viwanja, wapate nyumba, waishi maisha ya kupendeza wewe. Na Mungu, baraka ya kujitoa kwa ajili yako, kuwa tayari kwa ajili yako wakati unaokubalika na wakati usiokubalika. Naiachia hiyo baraka, naiachia hiyo baraka, naiachia hiyo baraka. Natamka ustawi, uenee, uwe imara. Natuma radi mbele yako, hata kama giza liwe kubwa namna gani, hautakaa ukanyage tope, hautakanyaga tope. Pawe nuru, pawe ustawi mbele yako kwa jina teule la Bwana Yesu. Piga Bwana makofi makubwa kabisa. Baba, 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 ninajua kuwa huduma hii ulishaanza, naiweka wakfu kwa ajili yako, kwa ajili ya ufalme wako. Naweka uhai wa Mbarikiwa Mwakipesile kwako, naweka uhai wa Dickson na mkewe kwako. Watu hawa wasimame kwenye kizazi kijacho, walinde, watunze, waimarishe. Sante kwa sababu kituo hiki kimepata maelfu ya watu, maelfu. Kituo cha Dickson kimepata maelfu. Mungu utukuzwe kupitia maisha yako. Naweka wakfu huduma hii iwepo vizazi baada ya vizazi, na viwanja hivi vilivyopiga magoti vimekuwa vyako, e Mungu, na ni vyako peke yako kupitia mtumishi wako na watenda kazi, wana kikosi kazi wote, na wenyewe Mungu waimarishe, wasaidie. Baba, ile vita iliyo mbele hawa watapigana. Umewapa nguvu ya kwanza na nguvu ya kumaliza. Na kushukuru sana Bwana kwa sababu umeshatenda. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana. Tupige Bwana makofi makubwa.
Hallelujah, hallelujah.
Bila shaka iko jambo pana sana ambalo limetendeka jioni leo, na sema tu kwamba tunamshukuru Mungu na pia sio dhambi kufikisha taarifa ambayo inaweza kushughulikiwa kwa namna ya kawaida tu kabisa, ikiwa mazingira hayo yatawezekana. Ingawa tunaendelea kuabudu hivi tunavyoabudu.